Mimi naitwa Wakili Frank Chacha, ni leading counsel wa miongoni mwa mawakili ambao wanamtetea Ali Salehe, lakini niko mimi Frank Chacha, yupo bwana Mtobesia, yupo bwana Mosha pamoja na Juma Nasolo na Emmanuel Ukash. Wote mawakili watano tunamtetea mleta maombi bwana Ali Salehe, ambapo leo shauri kuja kwa ajili ya kusikilizwa zuio la muda, yani injunction, zuio la uchaguzi, na sisi tumeleta nyaraka zetu mahakamani na tumeweza kutoa hoja zetu mbele ya jaji, na upande wa pili pia wamejibu hoja zao mbele ya jaji. Basi mahakama imeamua uamuzi huo wa zuio utafanyika mnamo tarehe 16 saa 8 mchana hapa mahakamani tena. Kwenye hoja ya msingi iliyopo ni moja, ni kwamba tunaomba shughuli zote zinazoendelea za uchaguzi zisimame mpaka kesi yetu namba 98 ya 2021 itakaposikilizwa, ambayo ni kesi mama, ambapo kwenye kesi mama leo hatutazungumzia chochote, lakini hoja ni moja tu kwamba tunaomba zuio la shughuli zote zinazohusiana na uchaguzi zisimame mpaka kesi namba 98 itakaposikilizwa. Kama ukiruhusu hili zoezi liendelee, ni kwamba wakati kesi namba 98 inakuja kusikilizwa, kwa mfano labda kesi namba 98 wakaamua kwamba process nzima ilikuwa haijafuata taratibu na uchaguzi, taratibu za uchaguzi ziondolewe, ama yale marekebisho ya kanuni na katiba ya TFF ya mwaka 2019 kwamba hayafai, yako kinyume na katiba, yakiondolewa, kwa hiyo hapata kuwa na kitu kingine ambacho kinachoendelea. Maana yake nini? Ni kwamba pande zote mbili zitapata hasara ambayo haitaweza kulipika. Ni hayo tu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.